Mahali popote, ikiwa katika biashara, katika huduma, hata pia katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho ya kuchelewesha inaweza kusimama mahali popote. Kile kitu unachokitegemea, unategemea kwamba kiweze kufanikiwa kwa haraka, ukachelewesha kifanikiwe kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo roho ikisimama katika huduma, utatamani kusonga mbele, hautaweza kusonga mbele. Unatamani uvuke hapo ulipo, hautaweza kuvuka kwa sababu roho ya kuchelewesha imesimama hapo. Unaweza kusimama katika uchumba, inawezekana ukachumbiwa, lakini hakuna kinachoendelea. Ukavalishwa pete, hakuna kinachoendelea. Roho ya kuchelewesha imesimama hapo. Unaweza kupata mchumba pia akaahidi na kuja nyumbani, lakini asije. Roho ya kuchelewesha imesimama hapo. Mwaka ukaingia ukaahidi kwamba mwaka huu nitasonga mbele, lazima nifike viwango vile Mungu alivyonikusudia. Ukaangalia miezi inazidi kwenda, hauongezeki chochote. Roho ya kuchelewesha imesimama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika somo hilo leo tutaenda kuangalia watu wawili, tutaenda kuangalia Yakobo pamoja na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine tutaenda kuangalia pale Roho Mtakatifu anapozidi kufanyaje kutuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba roho ya kuchelewesha ilisimama kwa Yakobo alipoenda kwa mjomba wake Labani, alipokimbia kule ukwao akaenda kwa mjomba wake Labani. Kule tunaona kwamba alipewa kazi ya kuchunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baadaye akaulizwa kwamba mshahara wako utakuwa nini? Akataka aweze kumuoa mtoto wa Labani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama utakuwa umefika kwa haraka tukaangalie.
Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa nini?
Endelea.
Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu, kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtwaa Lea binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Bilha awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitenda? Sikutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu, kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaomtumikia miaka 7 mingine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa Yakobo alitumika miaka 7 ili aweze kupata mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakamdanganya, wakambadilishia, wakampa mkubwa baada ya mdogo. Kwa hiyo akaamua tena aweze kutumikia tena miaka 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikuwa sio kusudi aweze kupata wake wawili, alitaka mke mmoja. Kwa hiyo unaona hapo roho ya kuchelewesha ikasimama hapo. Alitumikia miaka hiyo 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitumikia wake wawili ili aweze kuwapata wote. Tunaona akatumikia na akawachukua wote, mdogo na mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho ya kuchelewesha ikisimama, utatumika miaka mingi sana Pasipo sio mahali pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona kwamba ni mbona moyoni mwako unasema mbona sikutakiwa niwe hapa, mbona sikutakiwa niwe hivi, lakini huwezi kujitoa pale kwa sababu ipo roho ambaye ya kuchelewesha imekusimamisha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona hapa Yakobo alitumikia hiyo miaka 14 akitumikia mabinti wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikuwa kusudi kwamba aweze kutumikia mabinti wawili. Ilikuwa kusudi yake aweze kupata binti mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakasema kwamba sisi desturi yetu sisi hatuwezi kumuozesha mdogo baada ya mkubwa. Lazima aweze kuolewa kwanza mkubwa ndipo aolewe naye mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unajiuliza, si angeniambia ili niweze kujua kwamba naingia natumikia wanawake wawili, lakini hawakumwambia. Wakasema tuone atumike, tunampa huyu na huyu naye kama atataka atatumika tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona aliendelea kubaki pale, aliendelea hata alipopata wale wake wawili, akapewa familia yake, akapewa na mali zake, akabaki pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu alikuwa anatembea na Mungu, akasema Mungu akamwambia, Mungu akaendelea kusema naye, akaona sasa vita inazidi, hata kwa wale watoto wanamwangalia vibaya kwa ajili ya mali alizokuwa nazo, kwa sababu mali zilizidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo akaamua kuondoka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na mali zake na wake zake na kila kitu ambacho alikuwa amekitumikia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho ya kuchelewesha ikisimama katika maisha yako, katika biashara yako, utahangaika sana, biashara haiendi kwa sababu kuna roho pale imesimama ya kuchelewesha. Kwa hiyo Mungu anataka uweze kutambua kwamba wapi ulipokwama, wapi ambapo umechelewa, umekaa miaka mingi, wapi ambapo umekaa kwa muda mrefu unatamani kutoka lakini unashindwa kutoka. Kwa hiyo Mungu anataka leo uweze kutambua kwamba hiyo ni roho, uweze kuikataa na uweze kutoka. Maana unaweza kuamua kwamba mimi natamani, nataka nimtumikie Mungu, lakini kinatokea kitu ambacho kinaweza kusababisha nikakwambia kwamba angalia na hiki, tazama na watoto, tazama na familia, utaiachaje? Ukishinda kanisani watakula nini? Lakini kumbe ungeshinda wiki moja, siku moja, inawezekana ndio hiyo ilikuwa siku yako ya kutoka ili uweze kutoka hapa. Lakini kwa sababu iko roho ambaye imesimama hapo, unashindwa kutoka, unashindwa kujitoa hapo. Unapanga siku za maombi, unasema kwamba mwezi huu unaanza na Bwana, lakini mwezi ukiingia mambo mengi yanaanza kuingia. Kumbe huo mwezi ambaye Mungu amekusudia uweze kutoka, lakini ipo roho ambaye imekuzuia hapo ili usiweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana ametuletea leo kwamba uweze kugundua kwamba utoke, uikatae hiyo roho. Tunaona hapa, tunaona Yakobo hapa baada ya kuona kwamba mbona sielewi, wake wawili wote nimetumikia, lakini bado wananiandama, akaamua kutoka. Lakini sio nguvu yake, ni mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana Mungu akakusudia labda binti, labda kijana, Mungu akakuletea mchumba mbele yako, akaja kwa mtazamo wako wa macho ukaona kwamba hastahili, lakini kumbe Mungu tayari kashamleta. Ukamtazama, ukamshusha na kupandisha, ukasema sio wa kwangu. Kumbe haujakaa na kutafakari na kumwambia Mungu kwamba ni huyu. Unasema mi bado nasubiri, kwanza miaka bado. Kumbe ipo roho inayokuchelewesha.
Unasema mi bado nataka mwaka huu upite. Kumbe Mungu kashakuletea ili uweze kutoka katika kifungo hicho, ili uweze kuvuka hapo. Mungu amemleta, unatoa uzuri, unasema huu sio wa kwangu, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa uzuru na kusema kwamba hapana, bado haujatafakari, bado haujamuuliza Mungu, ujue kwamba sio nguvu yako. Roho ya kuchelewesha inaweza kusimama mahali popote. Inawezekana Mungu amekusudia ibada ya leo au mkesha. Mungu akakusudia kwamba uweze kutoka, uweze kuinuka. Inawezekana baraka zako zipo katika ibada hiyo, wewe ukatoa uzuri, wewe hauji kwenye ibada. Au katikati ya ibada umekuja, baraka zako zipo katika sifa au katika neno, ili uweze kulipata neno la wewe kwamba uweze kuvuka hapo ulipo. Mawazo yakaja akakupiga, mtoto akaja akalia, ukatoka nje. Lile neno ambalo umekusudia uweze kulipokea liweze kukuvusha limepita, utaendelea kubaki hapo, unasema muujiza wangu labda bado, lakini ipo roho ambaye inakuchelewesha. Muujiza wako umefika, baraka zako zimefika, na wewe unaona kabisa kwamba hapa mimi sistahili kubaki hapa, mbona najiona kwamba mimi sio wa hivi. Lakini kinachokuweka hapo ni nini? Ni roho ya kuchelewesha. Mungu anapomleta mtu kwa kusudi, wala hakusudii kwamba akae miaka mingi, hakusudii kwamba achelewe kuolewa. Anakusudia pale anapomuokoa na kumleta na kumfundisha neno aweze kuliishi na aweze kusimama na aweze kustawi. Kwa nini hatustawi mpaka leo? Kwa nini hatusimami katika huduma? Kwa nini huduma haziendi mpaka leo? Ipo roho ambaye inaichelewesha hizo huduma zisiende. Unasema kabisa kwamba mimi sipasi kuwa hivi, unajiona mwenyewe. Lakini ukitaka kuamua, yanakuja mambo ambayo yanakuambia kwamba ukienda hiki hapa hakitaenda. Vinainuka vikwazo, zinainuka sababu ambazo zinaweza kufanya kwa wewe kibinadamu unaona kabisa kwamba ni kweli, lakini kimungu hazipo sawa. Kwa ndio maana hizo roho zinasimama kwa kila mtu aliyeokoka ili asifanyeje, asisonge mbele. Walokole wengi unakuta wamekaa kanisani muda mrefu, hakuna wanachokifanya, lakini sio kusudi la Mungu akae muda mrefu humo kanisani. Kusudi la Mungu aweze kuinuka na kwenda kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunaona Yakobo alikaa miaka mingi kwa Labani, alitumika hapo mahali sio pake. Pale Mungu alipomtoa, pale Mungu aliposema kwamba sasa inatosha, uweze kutoka, uweze kurudi, uende katika nchi yako. Na wewe pia Mungu anataka uweze kutoka hapo ulipo. Wapi ambapo unaona ni pagumu, ambapo unataka kuchukua maamuzi lakini unashindwa.
Unatamani kusimama lakini unashindwa kusimama. Ipo nguvu ambayo inakuzuia usisimame. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tu wewe uweze kuamka, uweze kujua kwamba hii sio kawaida. Anataka uweze kujua kwamba hapa sio mahali pangu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kumwangalia Yusufu. Mwanzo 39 mstari wa 7.
Mwanzo 39:7 nasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yusufu hapa baada ya kuuzwa na ndugu zake. Ukisoma hiyo 39 mstari wa kwanza, tunaona kwamba alipouzwa na ndugu zake akaingia katika nyumba ya Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ile nyumba ya Farao akapata kibali, akaweka katika nyumba ya Farao, lakini kikainuka kikwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuharibu kile ambacho amepewa, kuharibu kile kibali ambacho alikuwa amepewa na Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Yusufu alifanyaje? Alishinda. Alisema mimi sikukabidhiwa, nimekabidhiwa kila kitu lakini sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiendelea kwamba ukiona Yusufu hapa alishinda, je, wewe ungesema kwamba sikuona mlango wa kupitia au sikuona kwa kukimbilia, nikaamua niweze kukubali tu bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabinti wengi unakuta kwa sasa wengi sana wanaanza uzinzi kabla ya ndoa, na unakuta mabinti wengine wanaokoka, wakishaokoka wakisharudi nyuma wanafanyaje? Wanaenda kufanya uzinzi. Neno la Mungu wamelijua, kusudi la Mungu walijua, lakini pale wanapoona wanashindwa, wanapoona kwamba jaribu lipo mbele yao, wanashindwa kulishinda, wanashindwa wao, wanarudi nyuma. Kwa Yusufu alijitambua akasema, mimi siwezi kumtenda dhambi Mungu wangu, siwezi kufanya kusudi ambalo Mungu hakuniagiza wala Bwana wangu hakulikabidhi. Nitalitenda tu lile ambaye Bwana wangu amenikabidhi. Maagizo yale ambayo nimepewa na Bwana wangu ndo nitayatenda, lakini sio wewe. Kwa akamkataa, akakimbia. Kwa tunaona Yusufu hapa alisimama akasema siwezi kufanya dhambi. Kwa angekubali kusudi lile la Mungu ambaye alitakiwa aweze kumuinua lingepotea. Yusufu asingekuwa waziri, maana lingepotea hapa, pangefukuzwa, labda angerudishwa kwao au angenyongwa kabisa. Kwa tunaona hapa alifanyaje? Alikimbia. Hata kama alienda gerezani, lakini alienda kwa sababu ya nini? La kosa ambalo hakulifanya.
Naye Mungu akawa pamoja naye. Kwa sababu hakulitenda hilo. Angelitenda Mungu angemwacha na yeye asingekuwa waziri mkuu. Kwa hiyo Yusufu alikuwa waziri mkuu akafikia pale katika lile kusudi ambalo Mungu amemkusudia, kwa sababu alifanyaje? Alikataa kile kikwazo ambacho kilikuwa mbele yake, ambaye ile kusudi la shetani ambaye alikuwa ameweka mbele yake ili aweze kuharibu baraka zake, aharibu mafanikio yake. Kwa hiyo tunaona Yusufu akawa mshindi, baadaye ndio huyo akawa nani? Waziri mkuu. Tena mfalme ndo anaenda kumtoa, kwa sababu mfalme aliota ndoto. Na Yusufu alikuwa kwamba yeye ndo anayeweza kutafsiri. Alitafsiri gerezani akiwa na nani na watumwa wawili ambao watumwa walikuwa mfalme, walipewa hukumu na mfalme, walifanya makosa. Mmoja akatoka, mmoja akapewa nani hukumu ya kunyongwa. Sasa yule aliyetoka baada mfalme ya kuota ndoto kwamba hakuna anayeweza kutafsiri, ndipo yule aliyetolewa ambaye kasharudishwa madarakani kule aendelee na kazi, ndio aliyemwambia kwamba mfalme, yupo mtu kule gerezani ambaye anaweza kutafsiri ndoto hii. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo kutoka kwake kwa Yusufu kule gerezani, alipotafsiri ile ndoto, ndipo akapata kibali kwa mfalme kwamba tumpate mtu mwingine wapi tena? Hakuna mtu mwingine ambaye anayeweza kuyafanya haya, ambaye anaweza kutafsiri vitu kama hivi. Maana wachawi walishindwa kutafsiri ndoto, ambaye alikuwa anawategemea waganga wake ili waweze wanayemtafsiria ndoto kila siku, walishindwa. Hiyo yote ilikuwa kusudi la Mungu, yote ile ilikuwa ni kibali ambacho Mungu aliachilia ili kwamba Yusufu aweze kufanyaje, aweze kutoka gerezani. Ndipo Yusufu akatafsiri ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanzo 39.
39:21. Mwanzo 39:21 inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Yusufu hata alipoingia gerezani alipata kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba hata kama alitiwa gerezani, lakini alipata kibali mbele za Bwana.
Tuna siku tatu. Baada niendelee. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia sura ya 41.
41:14 unasema, ndipo Farao akapeleka watu akamwambia Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
Endelea.
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa majibu ya amani. Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nikisimama ukingoni mwa mto, na tazama, ng'ombe saba wanatoka mtoni, wanono wazuri, wakijilisha Nyasini. Kisha tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, dhaifu, wabaya sana, wamekonda katika nchi yote ya Misri. Sijaona kama hao kwa udhaifu. Na hao ng'ombe waliokonda wabaya wakatawala wale ng'ombe saba wa kwanza, wale wanono. Na walipokwisha kuwala, haikutambulikana kwamba wamewala, bali wakaonekana wabaya kama wa kwanza. Basi nikaamka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto mfalme alikuwa anamuelezea Yusufu baada ya kutolewa wapi? Gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale wachawi wake walishindwa kutafsiri, ndipo wakaenda kumtoa nani? Yusufu gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Yusufu akatafsiri ndoto, ndipo hapo mateso yake ya Yusufu kutoka gerezani ndo alitolewa kupitia kutafsiri hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana ameweka kitu ambacho wewe inawezekana unakisikia, inawezekana unataka kufanya maamuzi, lakini hauwezi kufanya maamuzi kwa sababu ipo nguvu ambayo inakuchelewesha usifanye maamuzi. Kwa hiyo tunaona hapa Yusufu akawa mtu mkubwa, hata kama ndugu zake walimuuza wakaona kabisa tena hatuwezi kumpata tena. Lakini ukiendelea kusoma kwamba Yusufu unaona kabisa ndio aliyowasaidia ndugu zake katika njaa kali baada ya yeye kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo kama habari hizi ukaenda kuzifuatilia vizuri, ukazisoma vizuri, ukaelewa kwamba Yusufu alipitia nini, Yusufu alifanya nini na alipitia vikwazo gani, hivyo vikwazo alishindaje na ilikuwaje. Kwa tunaona Yusufu akafanyika msaada, na leo hii tunamsoma, tunajifunza kwake kwa sababu alishinda. Asingeshinda tusingejifunza kwake. Ipo nguvu mbalimbali ambayo inaituandama, inayetuzuia tusiende mbele, inazuia tusimtumikie Mungu. Unaweza kucheleweshwa ukaona kabisa kwamba ni kawaida, mbona fulani naye yupo hivyo hivyo, mbona fulani naye nimemkuta, mbona mimi nimemkuta kashaokoka naye yupo vile vile, mbona naye hanyanyuki wala hana huduma yoyote. Yeye ni yeye na wewe ni wewe, usiangalie fulani. Unatakiwa wewe uweze kusimama na uweze kusema kwamba mimi sitaki, nataka niweze kujua kwamba mimi ni nani. Nimekaa muda mrefu. Kama mtoto akikaa muda mrefu hakui, amekaa tu chini, hataki kutambaa, hataki kusimama, asimamie, si utaanza kujisikia vibaya. Ndipo Mungu anaona anajisikia vibaya kwa sababu anamuokoa mtu, anamweka kanisani ajifunze neno, anasikia chakula cha roho anakula kila siku, lakini kile chakula hakimpi nguvu yeye ya kushinda, hakimpi nguvu yeye aweze kukua. Inawezekana kile chakula hali inapopaswa au hazingatii. Na pia inaweza kusimama hata katika neno. Neno limekuja kwa ajili yako, lakini ukasema la fulani. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, uweze kujua kwamba mimi kama sio wa hivi nataka nitoke, kama sio kusudi langu niweze kubaki hapa, nataka nitoke. Unaamua ili uweze kumtumikia Mungu, inakuja kazi nzuri, kwa sababu hauna fedha, unahitaji fedha, unasema kwamba inawezekana baraka za Mungu, Mungu ameniletea. Kumbe unashindwa kupima kwamba hii ni ya Mungu au sio ya Mungu. Katika kumtumikia Mungu kuna baraka nyingi.
Kuliko hizo baraka tunazozitafuta kila siku. Kama Yusufu angekubali aweze kulala na yule mwanamke, ilikuwa ni raha ya dakika moja tu, lakini angepoteza kila kitu. Angepoteza hizi baraka zote, hata ndugu zake wasingepata msaada. Na unaweza kusema kwanza, ngoja na mimi nikaonje, mbona ni siku moja, mbona ni dakika ngapi? Lakini kumbe unapoteza kusudi lote la Mungu ambaye Mungu amekusudia. Mbona unasema ni kawaida? Mbona wengine wanafanya? Watu wengi hawafikii katika makusudi yao kwa sababu wanashindwa kutambua kwamba ipo nguvu ambayo inayochelewesha hapo walipo. Apewa uongozi, lakini hakuwa awe kiongozi kwa sababu ameonekana amezoeleka au ana fedha, ana uwezo fulani, anapewa uongozi. Kumbe uongozi sio wake. Uongozi unamchelewesha hapo alipo, hawezi kufika. Kutambua kwamba mimi ipo nguvu ambayo inanichelewesha, unaelewa? Ila unaona kwamba una majukumu mengi kupita kiasi. Ukiamua ukisema kwamba sitaki kubaki hapo, ukaamua kama Yakobo nataka kutoka. Yakobo alitafakari, alisema kwamba haya sio maisha. Akiwa ametafakari, amekaa chini ya mti, akaja malaika akasema, leo sikuachi, nataka niweze kutoka katika utumwa huu. Akamwangalia malaika. Ndipo leo hii anaitwa nani? Israeli. Jina lilitokea wapi? Kwa sababu aling'ang'ania, akasema kwamba sitaki, ipo nguvu ambayo inanizuia mimi, hii nguvu nataka iweze kutoka. Ndipo akamng'ang'ania yule malaika, ile nguvu ikaondoka. Leo hii anaitwa Israeli, mbarikiwa. Na wewe pia ni mbarikiwa, ila uweze kutambua kwamba hiyo nguvu iliyokukalisha hapa, iliyokukalisha hapo, ambayo unashindwa kusimama, sio salama. Ukikubali uweze kutoka, ukikubali kusema kwamba mimi niko tayari uweze kutoka katika hili. Ni kweli kabisa. Vipo vikwazo ambavyo vinavyonifanya niweze kukosea Mungu. Ukapitia katika jaribu, lakini hilo jaribu unatakiwa uweze kulishinda. Ukishindwa utakuwa umebaki hapo. Yusufu likuja jaribu ambayo kama angeshindwa leo hii tusingemtaja wala asingeandikwa. Wewe unaweka historia gani katika dunia? Mahali gani ambapo unataka kuvuka lakini unashindwa? Hata tukimsoma Ibrahimu, Ibrahimu aliambiwa na Mungu kwamba toka nyumbani kwenu kwa mamako na babako. Baada ya kutoka akakubali kutoka, ndipo tunaona Ibrahimu anabadilishwa jina. Ndipo tunaona baraka zinakuja. Lakini angesema kwamba mimi siwezi kutoka kwa wazazi wangu, siwezi kutoka hapa, ni kwetu. Na wewe unasema kwamba siwezi kutoka katika mila, lazima niweze kushiriki hata kidogo. Wanasema na sisi tuko huku tunataka kujengea makaburi, unatuma fedha kidogo, kwa sababu mama amesema siwezi kumkaidi. Kumbe unaunganishwa nao, vinazidi kukuchelewesha, unashindwa kusonga mbele kwa sababu bado kuna vitu unavitii, kuna nguvu bado unaitii, unashindwa kuipinga. Kama ukiipinga leo utainuka.
Utasimama tena. Ng'ang'ana, kubali uweze kutoka katika utumwa. Maana kukaa kusudi ambapo umekaa kusudi sio la Mungu, ujue upo utumwani, haumtumikii Mungu. Kutumika kusudi sio la kwako, ujue haumtumikii Mungu. Kukaa mahali sio pako, haumtumikii Mungu. Ipo nguvu ambayo imekukalisha hapo. Naweza kujihesabia haki na kusema kwamba na mimi nipo, na mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu unaenda kanisani na kurudi, unasikiliza neno unaondoka. Jumapili tena unakuja unasikiliza neno unaondoka. Unashindwa kulifanyia kazi, kusema kwamba kwani nimesikia mara nyingi, mbona nimesikia kwamba kuna wainjilisti, kuna walimu, kuna wachungaji, mimi ni nani? Ukasikiliza au ukasikiliza neno ukaenda nyumbani ukasahau kila kitu tu, umefundishwa nini umesahau. Labda wewe umeandika au kabisa unakuja bila hata daftari, bila Biblia, unajua unaelewa nini? Utakumbuka yote? Au unajiona bado mdogo, unajiona bado mchanga? Mungu anataka uweze kusimama. Kusudi la kuleta wewe usikie habari njema za Yesu, kusudi la kuleta wewe usikie habari hizi, uweze kusimama. Usije kuhudhuria kujiunga nasi hapa. Wote ni watendakazi, kila mmoja kwa sehemu yake, lakini akijitambua hawezi kukaa katika nafasi yake. Usipoteze ile kusudi ambayo Mungu amekuwekea mbele yako. Baraka zilizokuwa mbele ni kubwa kuliko unazozitafuta sasa. Hizi ni muda mchache, afu unatumia nguvu nyingi, lakini baraka za Mungu ni rahisi tu kama ukikubali kutii. Tunaona Yusufu alikuwa waziri mkuu kirahisi tu, hakutumia nguvu nyingi wala hakupiga kula waseme kwamba tumpigie kula wakawaweka wawili. Hapana, alichaguliwa tu kwamba huyu atakuwa waziri mkuu kwa sababu ana roho wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kujitambua kwamba wewe ni wakili, kama wakili uweze kujitambua na uweze kutoka hapo. Ipo nguvu ambayo imekukamata uweze kubaki hapo. Kwa hiyo unakuta mtu anazunguka kuanzia ujana wake, anazunguka, anatafuta fedha kidogo, anakuja kanisani kidogo, anakuja anananika, anakuja kanisani kidogo, fedha kidogo, mpaka anakuwa mzee. Baadaye anapewa uzee wa kanisa, lakini hakutaki kuwa mzee wa kanisa kwa sababu amekwepa ile sauti ya Mungu, hakwenda nayo kama inavyotakiwa. Unapoikwepa sauti ya Mungu ndivyo miaka inazidi kwenda, siku zinasogea, na wewe haukai kama hivyo ulivyo. Umri unaenda huku unaikwepa sauti ya Mungu. Nenda njia hii, wewe unaenda kushoto. Watu wengi wamekufa hawakufikia ile kusudi la Mungu kwa sababu wameshindwa kuitii sauti ya Mungu. Ukapewa uzee wa kanisa, kumbe sio utakuwa sio wewe mzee wa kanisa. Ila kwa sababu umeshindwa kuitii sauti ya Mungu, umekwepa kwepa. Sasa Mungu anasema kwamba huyu ni mpe nini? Kwa sababu sasa lile kusudi ameshindwa kulisimamia mwenyewe. Kumtumikia Mungu ni kubeba msalaba, kukubali uweze kupita katika magumu, kubali.
Kudharau hata kuingia gerezani. Sisi hata kuingia gerezani hatujaingia. Kuna mtu hapa aliyeingizwa gerezani kwa sababu ya Injili? Lakini mitume walipelekwa, walikaa gerezani, lakini walipotoka waliendelea kumtumikia Mungu. Wala bado hatujabeba msalaba sawa sawa. Tunalizika na hizo hali tulizokuwa nazo ambazo zimetukalisha chini. Tunalizika na viwango tulivyokuwa navyo ambayo ni vidogo. Michanganyo ni mingi sana, unashindwa kusimama sawa sawa, wala haumchanganyi Mungu, wala Mungu hana hasara. Hasara ipo kwako, kwa sababu siku ikifika umechanganya mwenyewe, umeenda duniani kidogo, kanisani upo, haukusimama sawa sawa, utakuwa umeshakosa. Mungu haukumtumikia, mali hauna duniani, hauna cha kwanza, umetumikia tumbo, maana kila siku linakula tumbo, kila siku. Unasema kwamba tunapoenda kufanya kazi huko kutafuta, tunatafutia nini? Sio tumbo. Tumbo ndio linayekula. Lakini Mungu hashibishwi na kazi tunazozifanya. Lakini sisi kwenye matumbo yetu tunashiba, tunakula tunashiba. Lakini Mungu hatumshibishi. Wala hashibi kwa huduma zetu, hashibi hata kwa ibada, kwa sababu ibada tunazokuja mara nyingi mawazo yapo nyumbani. Unasifu lakini unamwangalia mtu miguu, unasifu lakini unamwangalia mtu anapocheza. Wewe unamsifu Mungu. Lazima uweze kutambua kwamba ipo nguvu ambayo inakusababisha wewe usipate baraka katika hizo siku. Huwezi kupata kama ukiwa unamshangaa mtu miguu. Huwezi kupata hizo baraka kama unamshangaa mtu mwingine anaposifu. Kila mmoja lazima asifu kivyake na aweze kutambua. Kwanza unaposifu, unamsifu Mungu kwa yale matendo aliyotenda kwako. Moyoni mwako unajua kabisa kwamba ametenda hili na amefanya hili na amefanya hili. Ndipo Mungu unapokea zile baraka Mungu alizokusudia aweze kuziachilia katika nani, katika sifa. Sifa sio kawaida tu ya kurukaruka, sifa ni ya kumtafakari Mungu kwa yale matendo. Pale ndipo anaachilia nguvu. Wengine wanapokea karama katika sifa. Unavuka katika lile gumu ambalo unalolipitia katika sifa. Lakini unaleta mchezo hata katika sifa. Hata katika nyumba ya Mungu umuogope Mungu. Hao watu ambao utafakari uone kabisa kitu gani ambacho kinachonishinda. Miaka 5 umeokoka bado unashindwa kuomba. Masaa mawili na kushinda. Unasinzia huko huko masaa mawili. Uje ipo nguvu ambayo inakuchelewesha. Kama ukitii, ukisema kwamba niko tayari, Mungu atakwambia leo usilale kwanza, omba masaa mawili. Unasema nitalala, ngoja nipumzike kwanza. Omba kwanza kabla ya kulala masaa kadhaa, unasema nitasinzia, ngoja nilale kwanza. Kumbe ungeomba pale, inawezekana kusudi lako lilikuwa pale. Inawezekana hiyo ndio ulikuwa unatakiwa uweze kuvuka. Lakini kwa sababu umeshindwa kutii, umeikwepa sauti ya Mungu, nayo inapita, baraka yako inachukuliwa, ambayo ulitakiwa uweze kufanyaje? Uweze kubarikiwa kwa muda huo. Utasema kwamba mimi Mungu hanioni, Bwana nina miaka mingapi mpaka leo sielewi nafanya nini, Bwana bado sijabarikiwa. Sasa haukuitii sauti ya Mungu wewe mwenyewe, wala Mungu hana kosa, na anaongea na watu wake kila siku, na anakupenda sana, ndio maana amekuweka hapa.
Anamhudumia kila mmoja kwa wakati wake. Lakini sasa wakati wako ukifika, una mahangaiko mengi. Wakati wako ukifika, hautaki kutii, ndipo hapo inakupita. Lakini kama ukiacha mahangaiko, Mungu atakuhudumia. Samueli sura ya kwanza mstari wa 10. Tunaona huyu mwanamke baada ya kugundua kwamba hii hali sio ya kawaida, akaamua kuamua aende mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana, kumlilia Bwana ili aweze kumtoa katika kifungo hicho, aweze kupata naye mtoto, maana ametoka kutamani watoto wa mwenzake, maana walikuwa wameolewa wawili, mwenzake anazaa, yeye hazai. Ndipo akaenda mbele za Bwana akatoa nadhiri kwamba huyu mtoto, kama ukinipa mtoto wa kiume nitakupa ili akutumikie. Kwa hiyo tunaona huyu mwanamke baada ya kuzaliwa huyu mtoto ambaye ni Samueli, ndipo baraka zikamiminika. Hapo hakuzaa Samueli tu, akazaa na watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tayari kifungo chake kilikuwa kimeshafanyaje? Kimeshaondoka. Kwa hiyo angekaa angesema ni kawaida tu, lakini kinachonishinda ni hiki, kinachonifanya mimi nisisimame ni hiki. Ndipo Bwana atakutoa hapo. Lakini ukijifanya kwamba unaweza, kwamba na wewe tayari umeshafika, bado haujafika. So Mungu haoni unakoelekea ni wapi, haoni unachokifanya. Sio kusikiliza tu alafu ukaenda kufanya mambo yako tena, ukaja Jumatano ukasikiliza, uyatendee kazi ili ijulikane kwamba wewe ni nani, unafanya kazi gani. Katika hizo huduma tano ni wewe ni nani? Usiseme labda ni wao, mimi siwezi, nishakuwa mama bado. Tambia kwamba mbona nilikupa wewe huduma hii, mbona ukuifanya? Utasema kwamba sikusikia. Na kumbe Mungu anasema na wewe kupitia watumishi wa Mungu katika neno anasema na wewe. Nikutie sauti, lakini kwa sababu unashindwa. Kwa sababu gani? Unapotoka hapa unaliacha kama lilivyo. Hauendi kufanyia kazi kuuliza kwamba Mungu, ni kweli umesema na mimi nifanye nini hapa? Ndipo utakuwa umevuka, ndipo utakuwa umetoka hapo ambapo hiyo nguvu imekukamata. Kuna kijana juzi nilimshuhudia, nikawa namshuhudia habari njema za Yesu. Akasema mimi nimeokoka, tena ni kiongozi wa vijana kanisani. Nikamwambia sawa. Akasema, nikamwambia sawa, mimi kama umeokoka, lakini uweze kujua kwamba sio kuokoka ni jina tu. Nikawa namuelezea ili aweze kusimama kama kuokoka ni kwa sababu wengi vijana wasema unaweza kumhusia mambo ya kuokoka, akasema nimeokoka, lakini hizo njia anazokwenda. Nikamwambia, nikaendelea kumuelezea kwa sababu nilikuwa namuona na pia anavyoenenda, na pia sio tu mara moja, mara nyingi tunakutana. Kwa hiyo nikamwelezea. Kwa hiyo yeye anaona kwamba yeye yuko sahihi, na pia mchungaji wake akamwambia kwamba sawa, ile Jumapili nikupate, Jumatano nikufanyeje nikupate, na pia Jumamosi siku ya vijana wako uwepo. Kama haupo basi katibu wako awepo. Kwa amemlizia. Kwa anajua tu kwamba yeye ni kiongozi, hajui kwamba yeye awe na jukumu lipi, ambaye anajua tu yeye kashakuwa kiongozi na ameshaokoka, basi anasubiri kwenda wapi? Mbinguni.
Je, na sisi tunafikiria hivi kwamba ukishakuwa kiongozi umemaliza? Ukishasema umeokoka umemaliza? Haujamaliza, kazi bado. Sisi duniani hapa hatukuja kupumzika wala kustarehe wala kulala. Kama ni wapitaji, basi tuweze kufanya kile kitu ambacho kimetuleta katika dunia hii. Lakini tunakuwa tunazunguka katika dunia hii, tunazunguka tu, tunazunguka tu, hatujui kusudi ambalo limetuleta hapa. Ukifika katika magumu unanung'unika, haujui hayo magumu ni kwa ajili yako, ili uweze kusimama kuomba. Kwa hiyo tunaona hata wana Israeli walizunguka miaka 40 kwa sababu gani? Mungu alikuwa anaangalia mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu. Wakipata magumu kidogo wanafanya wananung'unika. Mungu akasema mtazidi kuzunguka sana. Kwa hiyo tunaona walizunguka, na sisi tunazunguka. Utazunguka, utatafuta fedha hiyo, wala hata haitaweza kukusaidia. Bora hata ungeisikiliza sauti ya Mungu, bora hata ungesikiliza ile kusudi la Mungu analolitaka, ungepata baraka zaidi ya hizo unazozitafuta sasa. Waliokoka wanasema maisha magumu, na sisi tuliokoka tunasema maisha magumu. Nani atamsaidia mwenzake? Kama wao wakitaka kukimbilia huku kwetu na sisi tukawaambia kwamba maisha ni magumu, watakimbilia wapi? Kwa sababu na sisi tunapambana kama wa mataifa, hatupambani kwa akili, hatutafuti kwa akili. Lakini kama tukitafuta kwa akili kusema kwamba tunatafuta, lakini sisi kusudi letu sio kutafuta, kutafutia tumbo au kuweka hazina katika dunia hii, bali tuweze kulishika ile kusudi tu la Mungu. Haukuambia kwamba usitafute, usifanye biashara. Hapana, fanya kwa akili kwamba nafanya, lakini hili sio kusudi ambalo nitakiwa niweze kulishikilia zaidi na kusudi la Mungu. Kama mwimbaji kwaya wakashindwa kusimama kama Mungu anavyotaka, wakatumia muda mwingi kuliko ule muda wa kukaa na Mungu, wa kuomba, wa kujifunza sana, wa kumsikiliza Mungu, watabaki hapo walipo. Watasema inawezekana Mungu bado hajanikusudia, kwa sababu wewe haujajua kwamba kitu gani ambacho Mungu anachotaka uweze kufanya. Bila kumsikia Mungu huwezi kutumika, utakuwa muhuni tu. Bila kusikia sauti ya Mungu hauwezi. Lakini kama ukikubali kusema kwamba mimi nahitaji kuwa mtumishi wa Mungu wa kweli, na ukaisikia sauti ya Mungu, lakini kama utakuwa mvivu, kama utakuwa unakwepa kwepa, lazima utatamani kule nje. Utasema bana, mbona kule wengi, afu mbona hawabanwi kwamba hawabanwi kwamba wewe mbona umefanya hili, wewe mbona njoo kwenye ibada, mbona unaruhusiwa tu. Nitatamani ngoja na mimi niende nikaangalie huko, ngoja na mimi niwaache hapa niondoke. Lakini ukijua kwamba mimi nimechaguliwa, ukijua kwamba mimi nitakiwa nifanye kitu gani, utaenda kama sawa Mungu anapotaka. Tunaona Nuhu alipata kibali mbele za Mungu, yeye na familia yake. Lakini walikuwepo ndugu, walikuwepo marafiki, mamake na babake walikuwepo. Sio kwamba hawakusikia, walisikia, lakini walikataa. Kwa hiyo tunaona yeye na familia yake ndipo waliokoka.
Na hii pia unasema kwamba mbona ni wachache. Nuhu angesema mbona tupo ni wachache. Je, kama tukiko huku juu, angeingia wasiwasi kusema kwamba inawezekana sisi labda ndo tutakufa kuliko wale wengi. Angesema ngoja niungane na wengi, ngoja niende na mimi kwa huku huku, maana inawezekana huku tukafa sisi tuliokuwa wachache, maana wale ni wengi. Angeshuka. Na inawezekana na wewe unatamani unasema kwamba ngoja na mimi niende kwa wale wengi, maana hapa ni wachache, maana hapa naonekana, kila anachokifanya naonekana, naulizwa. Niende kwa wengi huko ambapo hawajulikani. Sasa hapa ni kama ni safina. Kama ukiamua ukashuka katika safina hii, unaenda na maji. Hapa upo katika safina. Ukisema kwamba nataka niwafuate wale walio wengi, unaondoka na maji. Kubali tu muwe wachache. Kama Nuhu na familia yake walikubali kuwa wachache, wakasema kwamba ni hawa tutabaki humu na hawa wanyama waliopo tutabaki nao hawa, wakakubali. Gharika lilipokuja wao walipona, lakini dunia nzima ikaondoka na maji. Yeye wangesema na sisi turudi katika dunia, tushuke katika safina. Kama wewe mawazo leo hii unatangatanga, uelewe kwamba au niende kule nikachungulie. Ukisema uende tu, ujue tayari umeshashuka katika safina, unaondoka na maji. Heri ubaki. Ng'ang'ania hapo ulipo. Hapo ndipo kuna baraka zako. Usitamani, maana kwa sasa hivi watumishi wengi wapo katika ubunifu. Hawataki kusikia sauti ya Mungu, wanabuni wenyewe kwamba tutawapataje. Kwa hiyo wanakuwa wanabuni, wanaweka ya kwao, wanaweka sheria zao, wanaweka vitu vyao ambavyo wanaona kabisa kwamba vitawasaidia wao, sio Mungu. Sasa kama wewe umejua kweli, basi simamia kweli. Usikae kama mwanadini. Ujue na mimi ni mtumishi wa Mungu, lazima niweze kutangaza habari njema za Yesu. Lazima niweze kutangaza kwamba hata kama wanasema kwamba watumishi wa Mungu wa kweli sasa hivi hamna, mimi nitasimama, nitakuwa mtumishi wa kweli. Mungu anataka uweze kuzidisha katikati ya mataifa, katikati ya uovu uliyetawala. Wewe usimame uonekane mtu wa haki kama Nuhu. Dunia nzima ikakataa kuingia katika safina, lakini waliingia katika safina hata kama walikuwa watu wachache. Najua watumishi wa Mungu ni wachache wa kweli wanaosimama katika kweli, lakini wakiacha uvivu wataipindua dunia, wataweka historia kubwa katika dunia, ambaye ni wewe ambaye unasikia habari hizi. Na wewe ukiwa mjanja mjanja na wewe ukapotelea humo humo, ukaja kanisani kwa ujanja ujanja kwamba unamfuata fulani kwa sababu fulani yupo humu, kwa sababu ndugu yupo humu, utakuwa uweze kusikia sauti ya Mungu. Sikia Mungu anasema nini kuhusu wewe, sio ndugu. Maana kila mmoja hapa anaondoka kivyake, na kila mmoja ameletwa na Mungu kwa kusudi, na kila mmoja amebeba kitu cha kwake peke yake.
Wala hawezi kushirikiana na mwingine. Usiamuliwe na ndugu kwa sababu fulani ameamua na wewe unaamua. Kwa sababu mke ameacha wokovu na wewe unaacha. Mume akiacha wokovu na wewe unaacha. Usikubali. Maana mume ni mume, yeye ataenda peke yake. Usikubali hiyo nguvu ikucheleweshe. Usikubali kutumika mahali sio pako. Usilizike na hali ya udhaifu uliokuwa nayo, maana wewe ni mwenye nguvu kama ukisimama. Vijana Mungu anawahitaji muweze kusimama, lakini leo hii vijana hawataki, hawamtaki Mungu. Vijana ndio wanaotoa uzuri. Tunaona wazee ndio wengi sana ndio waaminifu wengi, lakini vijana wanatoa uzuri wengi. Hawajui kwamba ndio wakati wao sasa wa kumtumikia Mungu. Hao wazee wamemaliza kazi yao. Hao wazee ujana wao umeisha. Mungu anakuhitaji katika ujana huu kwa sababu bado una nguvu, lakini unamkwepa Mungu sasa. Sasa hivi unamkwepa Mungu, hautaki kumsikia wala hautaki sauti yake. Lakini upo wakati ambao utatamani kumtumikia Mungu, lakini hauna nguvu tena. Sasa hivi unakwepa, lakini Mungu anakuangalia, wala hakulazimishi, ila anataka uweze kufanyaje? Kuamua mwenyewe kwamba niko tayari kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni maamuzi ya mtu binafsi. Yeye anachokifanya anakuokoa, anakuleta, unasikia neno la Mungu. Anataka uweze kufanya maamuzi kwamba mimi kwa neno hili nilivyosikia nataka niweze kusimama.